Habari yenu mashosti zangu mashabiki, mnaendeleaje? Lady and gentlemen, how are you? How's today? Afternoon guys. Kuna kitu nilikuwa nataka niwaambie mashosti. Kuna kaka mmoja amenishtakia inbox akaniambia, mama lao, mimi mke wangu kirafiki chake ni cha kiume, nimeshamkataza imeshindikana. Mama lao, mimi nifanye nini kuhusu mke wangu? Sikia niwaambie baadhi ya kina mama, hivi kweli mwanamke mwenye akili anayejiheshimu, anamheshimu mume wake, anaheshimu familia yake, unaweza kuwa rafiki wa mwanaume wakati wewe ni mke wa mtu? Ndugu zangu, baadhi ya kina mama mwe mnawasikiliza waume zenu. Wanawake wengi sana, dalili za kiama, hawataki kusikiliza waume zao. Wanawake wako juu kushinda wanaume. Mnashindwa kusahau kitu. Mwanaume atabaki kuwa mwanaume. Hicho kitu nakiwaambia kila siku. Hauwezi kuwa na marafiki wa kiume wakati we ni mke wa mtu. Labda mna hawara yako mle, sababu hutaki kuacha wakati mume wako anakukataza. Afu baadaye waume wakioa mnaanza kelele, mume wangu ameoa fulani kaninyang'anya mume, wakati we mwenyewe hutaki kumsikia mume wako. We mwenyewe hata ushauriwe na mume wako kitu hutaki. Kama unaona ndoa huitaki na mume humpendi tena, sababu kama unampenda mume wako lazima ufuate sheria za mume. Ukiona umpendi mume wako, pisha wengine wachukuliwe. Ndugu zangu, kuna baadhi ya wanawake wataka waume. Kama wewe unaona umeshindwa kumsikiliza mume wako, hutaki kufuata sheria za ndoa, achia wengine waolewe. Sio mdharau mume wako. Mwanamke hawezi kuwa rafiki wa wanaume. Unaanzaje kwa mfano mke wa mtu? Hata usi mke wa mtu. Kwa nini uwe rafiki wa wanaume? Hai make sense wala ingia akilini. Mwanamama, kama unasikia hii video yangu, wewe ndio mwenye hiyo tabia, ni tabia chafu. Lazima umsikilize mume wako. Hakuna kirafiki cha mwanamke na mwanaume. Hicho kirafiki ya kiwagi, labda cha mapenzi, ila cha mawasiliano ya kwa siri gani utaongea na